Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, sijui kuna nini hapa, naona masufuria, naona mahanjumati. Haya, tuambie Gaddafi. Assalamu alaikum. Kif halak?
Abdullah Waziri bwana.
Mambo mazuri.
Habari amu kwetu. Na kuona tu habari safari India.
Alhamdulillah. Tashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah.
Shukuru alhamdulillah.
Tuambie mzee wetu.
Twashukuru.
Inshallah, inshallah, hata wewe pia. Hata wewe pia. Faizin. Alhamdulillah. Sheikh Fuad.
Na ushaka nzuri.
Tuambieni, tunaona mahanjumati, tunaona mashallah wazee, nilipokuwa naja nimechelewa kuja naona wapanda wengi vijana. Naam, ndugu zangu watazamaji, pia hapa tuko na mzee wetu Sheikh Ismail ambaye yeye ni mmoja katika wasimamizi wa mambo kama haya, kuwaleta vijana na wazee pamoja. Labda una yapi ya kutuambia Sheikh Ismail?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Tuna furaha sana kwa kukaribisha watu hapa katika hafla yetu hii ambayo twashukuru sana imefana, twashukuru imefana, na lengo letu sana ni umoja kwa watu wote walioko hapa, na tuomba pia vile vile kitu kama amani na upendo kwa kila mtu aliyoko hapa.
Viji kwa wewe mbona una more memories za Bakubadi kuliko sisi wote mambo lakini kwa juu. Stage ya basi iko hapo, choki iko hapo, kila kitu.
Sisi hapa twapendelea watu waje kwetu hapa Madubaa kwa kuwa ni sehemu ambayo ya pekee katika ulimwengu mzima. Hakuna pahala kama Mombasa, pahala pazuri hapa. Jambo la kwanza tunataka watoto, wazee wawe pamoja, na umoja huo ndio unaleta mafanikio.
Sasa ninafurahi. Sasa ninafurahi sasa. Na? Asante. Sikufanana kweli.
Kwa hivyo sisi tukumkaribisha kila mtu, na jambo la kwanza ni kujenga siha za kila mtu aliyoko hapa.
Peke yako nyumbani.
Hapa maji ni dawa, dawa ya kila kitu.
Mimi Sunday ndio huja hapa. Zote nyingine niko
Kwa hivyo tunataka watu waje hapa kwa wingi.
unajua time.
Wakija hapa kwa wingi ndio sisi tunafurahi. Na jambo la kwanza ni kuwa ni kama riadha, mwili unapumzika. La pili ni kuwa watu wako pamoja, na wakiwa pamoja sisi tunafurahi. Wakiwa na furaha yetu sisi tunataka kila mtu awe nayo. Kwa hivyo sisi tuwakaribisha, tumkaribisha kila mtu.
Sasa mambo ni sawa.
Tunataka vile vile kuwafanya watoto wawe na tabia njema. Tukiwa hapa sisi, jambo la kwanza sisi tunahimiza watu wasome Qur'ani sana, na kusoma Qur'ani.
Shajua, basi.
Baada ya hapo tuna nasaha ya kila mtu, watu wanapewa nasaha, na lengo kubwa sana ni hiyo, tunataka jamii iwe ni ya kisawasawa. Na pia tunatoa shukurani sana kwa kila mtu aliyotoa kikubwa kidogo, na sadaka ni muhimu sana. Sadaka ni dawa. Mtu akitoa sadaka hata kidogo pia ni dawa kubwa. Sadaka, hata kumchekea mtu tabasam ni sadaka, kutoa udhia barabarani ni sadaka, kutoa kitu kidogo pia ni sadaka.
Ajua huyu bwana
Kwa hivyo natoa shukurani sana kwa kila mtu hapa, patron wetu Bwana Fuadi na wote ambao waliohusika. Bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo katika siku ya Jumapili tumeweza kujumuika tarehe 6 ya Oktoba. Nia na madhumuni tumejumuika katika landing site yetu ya Madubaa, ambapo tumejumuika baadhi ya watu. Nia na madhumuni ya lengo letu kujumuika kama hivi ni kuketi chini na kuangalia ni taswira gani ambapo tutaboresha hizi activity ama hii sehemu yetu ya fuo yetu ya Madubaa. Na alhamdulillah, kama unavyoona tumejumuika kwa aina mbalimbali, ambapo tumejumuika na wazee wetu na vijana wenzetu na jamii kadha wa kadha. Na kama BMU tumelichukulia hili jambo ni kama ni jambo la muhimu, kwa sababu wazee na wanaofanya kazi katika bandari kama hii wameonelea kuna jambo la umuhimu katika kuketi chini na kuangalia ni jinsi gani wataboresha Taswira ya hii sehemu kama hii na fuo kama hii ili iwe sehemu bora, maana ni sehemu ambao alhamdulillah kila baadhi yanaokuja watu wa hapa ni watu ambao wana makazi yao, lakini ni sehemu ambao inasaidia kila mmoja ama inafaidisha kila mmoja. Ni lazima, ni jukumu letu tuangalie ni jinsi gani tutaiboresha na tutaweza kuimprove hii sehemu. Na alhamdulillah ni sehemu ambayo iko kubwa sana, ambapo tunaweza kufanya development tukishirikiana, na tumeshirikiana baadhi ya watu tukiwemo na chairman wetu wa Madubaa hapa landing site na mimi kama chairman wa BMU, tukiwa tumeshirikiana kwa ukaribu kuangalia ni jinsi gani pamoja na wazee wetu tutaboresha hii fuo ya Madubaa kijumla, pamoja na hawa watu ambao wanafanya shughuli ambao iko hapa Madubaa, ili kuweza kuboresha activities za hapa na kuweza kupatikana kipato kutokamana na community kufaidika na jambo kama hili inshallah. Na ndo maana paka hapa leo tumepata mbuzi alhamdulillah. Leo tumeweza kufanya kidogo tabaruk ya nyama na vitu vingine ili kuweza kujumuika kwa pamoja na kuweza kupata kiamsha kinywa kipamoja. Leo tukiweza kuzungumza baadhi ya mambo baadhi na kadhaa kadhaa ili kupata manufaa kama hivi. Alhamdulillah, kuna baadhi vijana wetu wanashuka kwenda kufanya exercise, na wao pia ni watu ambao wanafanya shughuli katika fuo yetu ya bahari, na nia na madhumuni kwa Jumaa ili sote tuweze kupata manufaa na tuweze kuboresha sehemu yetu kama hii. Na alhamdulillah naona ni mwelekeo mzuri tukikutana, na huwa tukutana kila baada ya time, tukiketi chini huwa tunaangalia ni jinsi gani ya kuboresha na kuendelea, na pale tulipoacha tutasongea vipi pale mbele ili tuweze kupata manufaa na kuboresha sehemu kama hii. Shukran.
Naam, Abdallah, waweza kuzungumza na huku watafuna?
Salala haya. Mwataka zungumze nini bwana?
Zungumza chochote katika kadhia hii ya wazee wetu kutuleta pamoja.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mbwana Abdalla na mimi ni chairman wa Old Town Residents Association. Leo nimealikwa hafla hapa Madubaha na nikaona ile neema na furaha za wanati walioko hapa. Tumepata kula supu, ni supu ya nini hiyo? Ya mbuzi na mikate hapa alhamdulillah. Hii inaleta udugu. Chembelecho babangu asema mkifanya mambo namna hii huwa mwaleta udugu ndani ya community, na this is a good sign kwa watu wakishikana kihivi, inakuwa mambo inakuwa rahisi kufanya mambo kama hapa kuimprove hapa Madubaha na kwingine kote kuhusu mambo ya baharini. Shukran.
Haya mambo yameanza muda mrefu sana wa nyuma. Ilikuwa kwa tangu wazee wetu kina Bamumin, wakumbuka, na Sheikh Abdullahi Mgazija walipokuweko hapa, washakwenda mbele za haki, lakini wao ndo walikuwa hasa wakituhimiza na ndo walikuwa waanzilishi wa kwanza wakishikiana na kina Sheikh Ismail hapa, na ni kujitolea ili watu wawe kitu kimoja. Kwa hiyo muda wote huo kwa hakika tulikuwa tukifanya sherehe kama hizi. Mara ya kwanza Gavana Joho, mnakumbuka alipokuwa amechaguliwa, alijiunga na sisi pia hapa. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanaendelea, ni mambo mengi mazuri. Kitu muhimu ni kwamba tungeliomba wale watu ambao siku hizi wako wa Beach Management Unit watutembelee kwa nia ya usafi. Maanake nikwambia ukweli, tuna masikitiko siku hizi ni kama tunavyojua kuwa choo chote kikitoka mjini na mwayo mjini, kuna mwayo kwenye maji, na ile mitambo ambayo ilikuwa kwa yakisafisha kile choo yakitiwa dawa yote yamekufa. Hapa mlango wa Papa kulikuwa na mashini, sasa kumejengwa nyumba pale, hakuna tena mashini. Hizi nyumba ambazo tunaziona sasa mpya mpya zajengwa hapa upande wa Buxton, choo chao chote tunaona kuna line ambayo kinakuja kumwaya hapa baharini. Kwa hivyo ule usafi ndio tunaulilia. Beach wenyewe pia nikwambia kweli, Tunapata tabu ya watu siku hizi wanaojenga majumba wanakuja kuchukua huu mchanga, maanake unatumika kwa kuchora yale maandishi kama kwenye misikiti na nini. Ndio kaona kutoka hapa sasa unaona ni mawe mawe tu, mchanga wote unaumaliza. Kwa hiyo madogo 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 wale watu wa beach management ndio jukumu lao sasa kuja kushirikiana na sisi, watu hakikishie kwamba kuna usafi, watu hakikishie kwamba wana control haya mambo ya mchanga kuchukuliwa kiholela, maanake wanaiharibu. Badala ya kuwa ni beach sasa imekuwa ni mahali kuna mawe tu. Nafikiri kwa leo yatosha, na inshallah tutapatia wenzetu nafasi na wao watie waseme moja ama mawili.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam brother.
Vipi hali bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kutoka swimming kule, alhamdulillah. Vipi ushapiga supu?
Nishapiga supu. Nishapiga supu, niko sawa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, inshallah, barakallahu fik.
Shukran.
Labda tuambia nini watazamaji wapendwa, hususan vijana wetu kuhusu suala zima la mazoezi, miongoni mwao ikiwa ni zoezi la kuogelea.
Quite important. Swimming is crucial kwa sababu inasaidia viungo vingi sana kwa mwili, na katika wale vijana wetu ambao wako ma college, ma university na hata secondary school, inawasaidia kuboost brain power yao, kwa sababu wanapata a lot of positive impact katika body zao. Kwa hivyo ile retention ya kusoma na kuunderstand vitu ambavyo wanavisoma ma college itawasaidia zaidi, and possibly we are going to have a positive in terms of performance Mombasa. Tutapick zaidi na tuta overcome other county if this initiative is keep on maintain and continuation of such a initiative. It will really help our young men.
Okay, shukran, barakallahu fik, na imani ujumbe umefika kwa vijana wenzetu.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.